Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Karibu tena katika makala zetu fupi ambazo zinaitwa Hii ni Hali Halisi. Ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, haya ni mambo ambayo yametokea kabisa. Hii makala ambayo inaitwa Hii ni Hali Halisi ni stori kabisa ambazo zimetokea kwenye jamii ambayo tunaendelea kuishi, na hiki ni kisa ambacho kimemtokea kijana ambaye anaitwa Hasdi 02 alimaarufu Baba Sam the King, ambaye ndiye ambaye anamiliki chaneli hii na ukurasa wake wa Facebook wa Baba Sam the King Tanzania. Mpenzi mfuatiliaji, tunakumbuka ni muda mrefu ambapo yeye mwenyewe amekuwa akikiri kwamba jina Hasdi, yani HUS, likiwa lina maana ya Huseni na DEE likiwa na maana ya Daudi. Baadhi yao ambao wameshawahi kufuatilia historia yake nadhani watakuwa wanaelewa, na wale ambao hawajawahi kufuatilia historia yake basi waelewe. Hasdi yani HUSDEE maanake ina maana ya Huseni Daudi. Na hiyo ilitokeaje? Ilikuwa ni mwaka 2008 akiwa katika darasa la tatu. Hapo ndipo ambapo aliamua kutoka katika Ukristo hatimaye akaingia katika Uislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu, aliingia yeye mwenyewe pamoja na mdogo wake ambaye aliitwa Twalibu, na hatimaye ni jina ambalo alilichagua yeye mwenyewe, na huyu mwingine akaitwa jina la Hussein. Hapo ndipo walikuwa wakisoma na wanafunzi wenzao ambao hatuwezi kuwataja majina hapa moja kwa moja, wakaupenda Uislamu na hatimaye wakatoka maeneo ya shule na kuelekea msikitini baada ya kumuona mwalimu wao ambaye alianza kufundisha chuo cha kuwafunza Waislamu Qur'ani na hatimaye wakapenda na wao wakaenda kujifundisha. Mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kumbuka lile ilikuwa ni chuo na wala sio madrasa. Kilikuwa ni chuo ambacho watu hawafundishwi kuanzia alifu, bali walikuwa wakifundishwa moja kwa moja kutokana na jinsi ambavyo mtu ameupokea Uislamu. Kwa hiyo wale waliokuwa wanakubali kwamba wataenda kusilimu, hao ndio walikuwa wakifundishwa dua za kuweza kuanzia, kwa sababu asiingie katika Uislamu hali ya kwamba hawezi hata namna ya kuweza kuomba dua ya aina yeyote. Baada ya kwenda kujifundisha katika kile chuo na hatimaye wakaelewa dua chache ambazo ziliwafanya wao waendelee kujilinda juu ya hizo dua, kwa sababu ilikuwa ni dini ngeni.
Lakini moja kwa moja waliifuatilia na wakaipenda. Na hiyo ilikuwa ni historia fupi ambayo hatuwezi kuimaliza inayomhusu huyu bwana wa kuitwa Hasdi 02 Baba Sam the King. Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, leo hatupo kwa ajili ya kusimulia kisa chao cha yeye Bwana Hasdi pamoja na mdogo wake kuwa Waislamu, bali nimekuletea makala hii ili uweze kujifunza kitu. Hii ni makala ya Hali Halisi. Hii ni Hali Halisi, na hiki ndicho ambacho kilichotokea.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel na ambaye unaendelea kufuatilia makala hii ya Hii ni Hali Halisi, hapo ndipo ambapo Bwana Twalibu huyu pamoja na huyu Hussein, baada ya kufahamu hizo dua, moja kwa moja walitoka na kwenda katika msikiti mmoja ambao unapatikana pale Morogoro Kilosa mjini pale, ambao ni msikiti wa Answari Sunna, ndipo ambapo walienda kusilimia. Na baada ya kusilimu, na Sheikh ambaye aliwasilimisha kwa siku hiyo anaitwa Fadhili Fokasi Kajunia ambaye anapatikana katika msikiti huo wa Uhindini Kilosa mjini ndani ya Morogoro. Wakaendelea kuishi katika Uislamu na moja kwa moja kutokana na maisha marefu ambayo yalipitia changamoto nyingi sana, mwisho wa siku ndipo hapo mpaka leo amefika jiji la Dar es Salaam na hatimaye akachangamana na wenzake. Wapo ambao wamemwonea huruma huyu Bwana Hasdi 02 almaarufu kama Baba Sam the King. Watu wengi wamemwonea huruma na kujiunga naye katika kila kitu ambacho wao wanaona kinafaa, manake wanamhusisha kwa sababu walishamjua kwamba kipindi hicho alishawasimulia kwamba alishasilimu na hatimaye kuwa Muislamu. Kutokana na yeye mwenyewe Baba Sam the King kutokusahau zile dua ambazo alizozifundishwa, kwa hiyo kuna watu wema ambao walitokea na hatimaye wakampa mchongo wa kwenda kutafuta sadaka ambazo kwa Dar es Salaam niseme tu Mwenyezi Mungu awalipe ile misikiti yote ambayo imeweka ratiba ya kuwasaidia watu wenye ulemavu ambao hawajiwezi kuchangisha moja kwa moja sadaka kwa ajili ya kuwapatia Waislamu ambao ni watu wenye ulemavu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kinachonishangaza ni kuhusiana na hawa ambao ni watu wenye ulemavu wenzake na Hussein almaarufu kama Hasdi. Kiukweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa vile wameshafahamu kwamba amezaliwa katika familia ya Kikristo, moja kwa moja walimfahamu kama Mkristo.
Wakati fursa zimepatikana kutokana na wale ambao wanamwonea huruma na kujiunga naye na kuanza kuongea naye, kwa sababu yeye sio kificho. Ni lazima tuseme ukweli kwa ajili ya kuweza kujifunza. Alikuwa ni mtu ambaye ukifuatilia vizuri simulizi ambayo inaitwa Nitaacha Kuombaomba Lini, unaweza ukaifahamu, ina maelezo yote. Sasa basi, watu wakaamua kumtoa huko mitaani, asiendelee kuwa naomba mitaani. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, hili nalizungumza kwa ajili ya funzo, sio kwamba ninamdhalilisha ambaye anamiliki kituo hiki, bali ni yale aliyoyapitia ili watu ambao mnafuatilia kituo hiki muweze kujifunza. Alikuwa ni mtu ambaye anaombaomba mitaani, maskini ya Mungu. Wale wenye huruma ndio wakamuona, wakaona kwa nini aendelee kufanya vitu kama hivyo, ni bora kidogo wampunguzie ile hali ya kuwa naenda mitaani na kuanza kuombaomba, kwa vile alisema kwamba alishawahi kupitia Uislamu. Basi na kwa vile Uislamu na wenyewe Waislamu waliopo Dar es Salaam, misikiti mingi wameweka ratiba ya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Moja kwa moja wale watu wenye ulemavu waliokuwa karibu na yeye wakaamua kumpa michongo. Baada ya kumpa michongo, moja kwa moja na yeye akaingia kule kwa wenzao. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kama ulikuwa haufahamu, asilimia kubwa ya watu wenye ulemavu, hasa walemavu wa macho, asilimia kubwa wanaoishi Dar es Salaam wanaishi kwa ajili ya sadaka zinazotoka misikitini, kwenye misikiti mbalimbali. Hapo ndipo ambapo mpaka na wale watu ambao walikuwa ni Wakristo walisilimu kwa ajili ya kuweza kupata riziki hiyo, kwa sababu wasiposilimu hawawezi wakapata.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, sipendi tuendelee moja kwa moja na historia hiyo kwa sababu imeshajieleza. Sasa basi, wakati Huseni huyu akiwa anaendelea na harakati zile ambazo amefundishwa, kutokana na watu wengi wanaishi katika mfumo huo, ili aweze kuzificha aibu zake ambazo zingemkuta kama endapo angeendelea kuombaomba mitaani. Sasa ili kuweza kuzifunika hizi aibu, moja kwa moja wale watu waliomwelekeza, na yeye akaanza kutumia mbinu ile ile ambapo watu wengi wanaoishi Dar es Salaam unaweza ukapishana naye amevaa vizuri, unaweza ukapishana naye akakununulia soda, unaweza ukapishana naye ukamwona ni mtu mwenye ulemavu ambaye ametulia kabisa, ukafikiria pengine ni mtu ambaye ana kazi yake, kumbe la hasha. Mpenzi mtazamaji, hana kazi ya aina yeyote, bali kutokana na jiji la Dar es Salaam wameamua kupunguza hiyo Waislamu kwa kuweka hiyo ratiba ili watu wasijiingize katika masuala ya kuombaomba mitaani. Hapo ndipo ambapo huwezi kumjua kama huyo anafanya kazi za kuomba.
Lakini wao hawaombi, wanaenda msikiti kwa msikiti kutokana na ratiba iliyopo na siku maalum. Haya yote tumeyafahamu vipi? Haya yote tumeyafahamu kwa sababu Hasdi ndiye ambaye ameenda kuyatafuta huko ambapo yalipokuwa yakipatikana na hatimaye taarifa tukazipata. Sasa basi, wakati anaendelea na harakati zake, kuna Jumatano moja, niseme tu kwa kweli, wasioona hawana upendo. Wasioona hawana upendo. Sisemi wote kwamba hawana upendo wote, hapana, lakini asilimia kubwa sana ya watu wenye ulemavu wa macho au almaarufu wasioona hawana upendo. Kwa sababu gani? Wengine wameona huruma, wamemtoa kule mitaani alipokuwa akizunguka, wakaona wamuweke katika ukaribu ambao hata mtu yoyote hawezi kujua kwamba yeye anafanya kazi gani. Lakini wengine wakaanza kumpondea kwa sababu tayari wameshajua kwamba ni mtu ambaye ametokea katika familia ya Ukristo. Baada ya kumpondea Jumatano moja, ilikuwa ni katika msikiti wa Mwenye Mkuu ambapo ndipo alipokuwa ameenda. Msikiti wa Mwenye Mkuu unapatikana pande za Magomeni Mikumi, jiji la Dar es Salaam. Ndipo ambapo alienda ili na yeye aweze kupata sadaka kama wengine ambavyo wanazipata. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, moja kwa moja baada ya kufika pale, kuna watu ambao walijitokeza ambao haturuhusiwi kuwataja majina yao. Waliondoka moja kwa moja mpaka kwa shehe ambaye ndiye hukabidhiwa sadaka hizo moja kwa moja. Baada ya kwenda wakafika mpaka pale kwa shehe na hatimaye wakaanza kumwambia kuhusiana na huyu Hussein almaarufu Baba Sam the King. Walichomwambia, walimwambia kitu gani, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel? Walichomwambia, walimwambia kwamba shehe, kuna mtu hapa ambaye anazaliwa katika familia ya Wakristu na hii shughuli huwa inatufaa sisi Waislamu. Sasa tunashangaa na yeye amejiingiza katika wale Waislamu, anaingia mpaka msikitini na yeye anaenda kuchukua sadaka, hali ya kwamba yeye ni Mkristu. Maskini Hussein atafanya nini sasa? Moja kwa moja akaanza kujitetea pale baada ya shehe kuja kuanza kumhoji mambo mengi mengi ambayo yalitokea na aliyoyasikia. Akamwambia, na hatimaye shehe naye akazidi kumsisitiza kwamba inatakiwa aonyeshe cheti na sehemu ambapo alisilimia. Huseni huyu alizungumza na kusema sehemu ile ambayo alisilimia, lakini huwezi amini mpenzi mfuatiliaji, shehe hakuweza kusikiliza chochote juu ya huyu bwana Hussein. Watu wakaendelea kumchongea na wakamchongea haswa, na siku hiyo maskini ya Mungu, mtoto wa Mungu huyu akatolewa nje, na kutolewa nje, alitolewa nje akapewa kiasi cha shilingi 1,000 tu, kwamba hiyo ndiyo iwe kama nauli arudi alikotoka, kwa sababu wenzake wamesema ni Mkristu. Maskini Huseni huyu.
Watu wenye ulemavu hata kusema wamuonee huruma kutokana na sehemu huko alikotokea, hawakuwa na muda, waliendelea kumchongea hapa na pale, walizungumza vitu vingi na hatimaye moja kwa moja akawa amefukuzwa, akaondoka nyumbani.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, tukingali bado tunaendelea kumwangazia huyu Hussein bin Daudi au almaarufu kama Hasdi 02 Baba Sam the King na yale yaliyomkuta. Hiyo Jumatano ikawa imepita kihivyo. Kwa vile aliambiwa kwamba ni lazima akatafute cheti cha kusilimu na hatimaye ndipo atakapomjua kama yeye ni Muislamu. Moja kwa moja akaanza kutafuta ushauri kutoka kwa wale wengine ambao wanamfahamu yeye. Baada ya kutafuta, kuna mmoja akamshauri kwamba aondoke aende moja kwa moja hadi katika msikiti mmoja wa Kichangani, unaitwa Kichangani, ambao unapatikana pande za Magomeni Mikumi. Hapo ndipo alipoenda siku ya Ijumaa. Jumatano alifukuzwa, Alhamisi akakaa na harakati zake zile zile, hakutaka kukata tamaa, na Ijumaa hatimaye akaenda moja kwa moja mpaka huko ambapo panatakiwa yeye kwenda kwa ajili ya kwenda kusilimu, kwa sababu aliambiwa kule katika huo msikiti atakapoenda moja kwa moja atapata cheti. Ndipo alipoenda akafika kule na hatimaye akakutana na mashehe, akakubali kusilimu upya kwa sababu hakukuwa na namna yoyote ambayo ingeweza kumfanya yeye apate kile cheti hali ya kwamba hajasilimu tena. Akakubali kusilimu na pia akachukua moja kwa moja na jina la huyo shehe ambaye amemsilimisha. Baada ya kumuuliza kwamba je, hapa katika huu msikiti wa Kichangani, je, tuna uwezo wa kupata vyeti? Alichokisema yule shehe, alimwambia Bwana Hussein kwamba vyeti huwa tulikuwa tunatoa zamani, lakini zama hizi hatutoi vyeti. Rafiki yake ambaye alikuwa amekaa karibu naye, shehe mwenzie, akasema sisi tumeshakusilimisha, kwani unatafuta cheti? Kwani hiyo imekuwa ni ndoa? Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu tayari. Kuna haja gani ya kutafuta vyeti hali ya kwamba hiyo siyo ndoa? Basi hapo ndugu yetu Huseni huyu akaamua kuondoka kwa sababu tayari shehe amemwambia vyeti vilikuwa vinatolewa zamani na kwa wakati huu havipo. Na ilipofika Jumatano nyingine ya tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, hiyo ndiyo ambayo hatoisahau kabisa Bwana Hussein almaarufu kama Baba Sam the King.
Hapo ndipo changamoto iliingia kwake, kwa sababu alijiandaa moja kwa moja akiwa anasema yule Sheikh Ahmada ambaye ndiye shekhe ambaye anatoa sadaka zile ambazo anapewa na waumini pale msikiti wa Mwenye Mkuu, leo ndiyo ratiba yake, wacha niende nifike moja kwa moja, na nitakapofika nitamwelezea kile ambacho kinanisibu. Kama ilivyo kawaida, baada ya kufika ule muda wa adhuhuri, katika swala ya adhuhuri, akaenda na akafika moja kwa moja, akajaribu kuzungumza naye baada ya swala, akiwa anagawa zile sadaka ambazo zimetolewa na waumini, lakini yeye hakupewa, maskini ya Mungu. Alichokiambulia ni kwamba kuna mtu ambaye alijitolea sadaka ili waweze kupata kilo moja moja ya sukari. Hapo ndipo na yeye alipopata. Sheikh Ahmada huyu ndipo alimwambia, wewe tulishaambiwa kwamba wewe ni Mkristo, kwa hiyo hatuwezi kuruhusu kwa chochote kile ambacho utakachotuambia, hatuwezi kukithibitisha. Kwa hiyo kitakachotokea ni kitu gani? Moja kwa moja sisi hatutokukubali kwamba wewe ni Muislamu. Wale wanaokufahamu ambao ni walemavu wenzio, watu wenye ulemavu wenzio wamesema wewe ni Mkristo, kwa nini unataka kuthibitishia umma kwamba wewe ni Muislamu hali ya kwamba wewe ni Mkristo? Si ndugu zako hao wamesema. Leo hii tena uje kuniambia kwamba oh, sijui umesilimu sijui nini. Hiyo kitu haipo, uthibitisho hauna, cheti umesema hujapewa, basi bado hatuwezi kukutambua wewe kama Muislamu. Sisi hiyo hatukujui. Kwa hiyo hakikisha unaondoka, na siku nyingine usije ukarudi katika msikiti huu kwa sababu wewe ni Mkristo, na ukirudi moja kwa moja itabidi ni kuchape bakora. Utashtukia bakora zinawaka za mgongoni. Maskini Huseni huyu atafanya nini? Akaanza kuwaza, nirudi tena mtaani nianze kuzunguka kwa kujidhalilisha nikiwa ninaombaomba, au nifanye kitu gani? Hayo ni mawazo ambayo alikuwa anayawaza, ambayo hakufikia kikomo kabisa. Akavurugikiwa sana na akili, akiwa anajiuliza, hivi haya mambo ni kwa nini yanaendelea kunikuta? Lakini pia Jumanne kabla ya hiyo tarehe 17, tunarudi nyuma kidogo mpaka tarehe 16 ya Jumanne, ambapo alienda moja kwa moja hadi katika msikiti fulani hivi ambao uko pale katika kile kituo cha Victoria. Wale ambao mko jiji la Dar es Salaam, Victoria, ukipita kituo cha Vodacom pale ukipita Morocco ukapita na Vodacom kule mbele, kabla haujakunja kuelekea Makumbusho, maanake kuna kituo kule unakutana nacho kinaitwa Victoria. Hicho kituo pale na penyewe akakutana tena na wale wale wasioona wenzake, wakamchongea walivyomchongea, huyu hahitaji kupata sadaka, huyu ni Mkristu na vitu mbalimbali ambavyo walivizungumza.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, unaendelea kusikiliza makala hii inayoitwa Hii ni Hali Halisi, ambazo ni makala zinazowatokea watu ambao wanaishi katika jamii yetu, na panapokuwa na ukweli ni lazima tufumue ukweli ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Hatuwezi tukafumbia macho kitu ambacho tunakiona kinaenda vibaya. Hapo baada ya kumchongea hiyo tarehe 16 kule Victoria, shehe aliyekuwepo ambaye anaitwa Sheikh Abasi. Sheikh Abasi huyo aliamua kuchunguza, akajaribu kumwambia ashuhudie, atamke shahada, akaiweza. Akampa soma surati al-Fatiha, akaweza. Soma surati Hurasi ambayo ndiyo Kul Huwallahu, akaweza. Soma Izajaa, akaweza. Soma surati Nasi, akaweza. Soma surati Al-Falaq, akaweza. Soma surati Al-Kauthar, akaweza. Basi shekhe huyo akasema, huyu ni Muislamu wenzenu, mnamkataa tu, lakini ni Muislamu wenzenu kwa sababu hayupo Mkristo ambaye yuko tayari kuendelea kujifunza dua hizi na kuzifahamu. Mwingine katokea akaanza kuambiwa kwamba aadhini adhana kama endapo anaweza kuadhini adhana, lakini Huseni huyu akakataa kwa sababu tayari shekhe ameshathibitisha sura zote alizoambiwa asomewe zimesomwa. Basi tukirudi kwenye hiyo Jumatano, tukitoka huko Victoria, kwenye kile kituo cha Victoria, tukirudi Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, tayari moja kwa moja aliamua kumpatia hiyo kilo 1 ambayo ipo kwenye pakti ya sukari, na hatimaye akamtoa nje tena na kumfukuza akimwambia asirudi tena msikitini, na akirudi atampiga bakora kama namna jinsi ambavyo nimezungumza huko nyuma. Kwa kweli inaumiza. Enyi watu wenye ulemavu hasa wa macho, mnafikiria ni kwa nini hata kama wewe ni mwanaume unatafuta mwanamke anayeona anakataa usimuoe, mwanamke ambaye ni mzima? Ni kwa sababu anawaza ninyi kwa ninyi kwanza hampendani, bado mnataka jamii yenyewe iwapende. Itawapenda vipi kabla hamjaanza kujipenda ninyi wenyewe? Kwa kweli inaumiza. Ndio maana mpaka na maneno najikuta nakosea kosea, kutokana inanigusa sana hii makala. Mnaanza kusema kwamba mna sheria, mna chama chenu, lakini ndani ya hicho chama kama ninyi wenyewe walemavu wa macho, yaani wasioona, hamtapendana. Mnategemea serikali yenyewe, hata kama mtaweka sheria gani, itaweza kuifuatilia hiyo sheria wakati ninyi kwa ninyi hampendani? Je, mnafikiria serikali inaweza ikawahudumia kwa chochote hali ya kwamba ninyi wenyewe hamjaanza kujipenda? Ndiyo maana Hata vitabu vya dini vinasema kama endapo unampenda Mungu usiyemuona na unamheshimu Mungu usiyemuona, basi ukitaka kutoa sadaka eti unataka kumtolea Mungu, ebu anza kwanza kuwasaidia wale ambao unawaona duniani, ndipo ambapo utakapoweza kuitoa kwa Mungu ambaye haumuoni. Ndivyo ilivyo na ibada njema kuanzia nyumbani, kabla haujaenda sehemu yoyote ile. Maskini Huseni huyu akawa amefukuzwa na hatimaye wakaanza kugawa zile sadaka, akiwa anawasikiliza tu, ameshikilia na kipakti chake cha sukari mkononi. Ilikuwa kama hivi, japo kwa uchache, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ilikuwa kama hivi ambapo walikuwa wanapokea sadaka.
Nafanya makusudi wapi? Wale ambao mimi wale ambao wana
Mambo ya sadaka hii.
Maskini Huseni, wewe kiumbe cha Mungu. Huseni moja kwa moja alijisikia vibaya na akaumia kabisa, akaanza kujihoji, kwa nini mambo kama haya yanamtokea na kwa nini anakandiwa kila sehemu? Tatizo ni nini? Watu wenye ulemavu hawa hasa wasioona, kwa nini hampendani? Kwa nini mnachukiana kiasi hicho? Mtu ameshakwambia mwenyewe kwamba mimi ni Muislamu, kwa nini unamrudisha kwenye dini ambayo hajakwambia? Na hata kama unamfahamu kwamba huyo ni Mkristo, hiyo ni sadaka. Kwa nini usimkubalie na yeye akaipata hiyo sadaka? Kwa nini unamzuia? Kwa nini unataka wewe upate kikubwa mwenzio asipate? Je, wewe ukimkuta mwenzio asiyoona mwenzio, labda kuna kitu ambacho kimemkamata kinataka kumuua, kama endapo nampondea ili asiweze kupata riziki, je, kesho na kesho kutwa umekuta anaumia, una uwezo wa kumwokoa hapo alipo? Kuna chochote utakachoweza kumsaidia? Kama hizi sadaka ambazo mnasaidiwa ninyi, lakini mnawapondea wenzenu ili wasiweze kupata. Je, wewe ukimiliki mali unaweza ukamsaidia mtu mwenye ulemavu? Unajua, wakati mwingine inatakiwa tukae chini na tutafakari. Ndiyo maana watu wenye ulemavu wengine wakapewa ulemavu, kwa sababu Mungu alijua kama endapo ingewaacha hivyo hivyo, maanake wangefanya maasi makubwa na wasingemjua Mungu. Kwa hiyo ndio maana kawaweka hivyo ili wawe ni wakusaidiwa, ili yale maasi yasije yakatembea na wala yasije yakaonekana. Hiyo ilikuwa tarehe 17 ya mwezi wa 7 2024. Tunaachana na hiyo tarehe siku ya Jumatano adhuhuri mchana. Bado tunakuja siku ya Alhamisi tarehe 18 adhuhuri, hakukuwa na tatizo la aina yeyote.
Na magharibi hakukuwa na tatizo lolote. Tunakuja alasiri. Alasiri walikuwa moja kwa moja wamekwenda katika msikiti kama ilivyo kawaida unaopatikana katika kituo cha studio pale karibu na Manyanya Kinondoni hapo jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, hii yote kwa nini ninaiweka hadharani? Nia ni kujifunza ili uweze kuwaona watu wenye ulemavu hawa ambao ni wasioona ambavyo hawapendani, na uweze kuona kama endapo wangekuwa wanaona, je, ni kitu gani ambacho wangekifanya? Hawakukoma. Baada ya Jumatano ile iliyopita kumchongea, maanake Jumatano moja hiyo na ya tarehe 17 na hatimaye tarehe 18 kwenye msikiti ambao unapatikana pale studio Kinondoni jijini Dar es Salaam karibu na Manyanya, kuna msikiti ambao ni wa Answari Islamiki ambao una shule hapo hapo, ndipo walienda kuswali na hatimaye kwenda kupokea sadaka kama ilivyo kawaida. Wale watu wenye ulemavu wa kutokuona, yaani wasioona, wakamchongea Huseni yule yule tena kwamba shehe, umehesabu watu ni kadhaa, lakini ujue kabisa hatuko hivyo. Kuna mmoja anatakiwa atoke, ni Mkristo huyo. Ndugu zangu, ndugu zangu, hizi pesa hata tukirudi kwenye vitabu vya dini ziliweza kufanya hata mitume na manabii baadhi yao wakasaliti kutokana na pesa. Kwa hizi sadaka zinawafanya watu wenye ulemavu wa kutokuona, yaani walemavu wa macho almaarufu wasioona, waweze kufanya vitu ambavyo havieleweki katika jamii. Unamjua mwenzio ana hali kama ya kwako, ana familia na anaitunza kama unavyotunza wewe familia. Unajua utafutaji wenu ni huo huo, lakini bado naenda kumchongea. Wakamchongea. Baada ya kumchongea, moja kwa moja mazungumzo yao yalikuwa kama haya, na shehe akawa anamtetea namna hii. Sikiliza hiki kipande, mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia kituo cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Lengo letu ni kuifanya jamii iweze kujifunza mambo mbalimbali. Tunajifunza mambo mengi yanayotokea katika jamii yetu. Hakuna haja ya kuyaficha kama endapo yanakuwa ni mabaya na yanachafua. Ni bora kuyaweka hadharani ili yoyote yule aweze kujifunza, aweze kujichuja. Je, na yeye ni miongoni mwao au yeye ana moyo wa tofauti? Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ilikuwa kama hivi. Sikiliza mpenzi msikilizaji.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Ni ndugu yenu.
Yaani nashangaa Sheikh, yaani kila sehemu yani wananipondea kila eneo, sijawaelewa hao wenzangu hao.
Mwambie nyamaza kwa tumemwalisia. Huyu sisi kiimani tunasema kasilimu, kwa sababu imani yeye anajua yeye na Mungu wake, lakini anatutangaza sisi, kwa nini anajitenga?
Kujitenga kivipi?
Kujitenga pamoja na sisi wenzake.
Mimi nimejitenga wapi?
Lazima akae na
Kwanza shekhe, mimi sijajitenga, nilikuwepo pale mbele, tulikuwa tuna swali.
Nasikia?
Sema sikujua kama endapo wamekuja huko.
Ambaye anachagua, sio lazima akae na nyinyi. Lakini Uislamu wake unabaki pale pale. Umeelewa?
Imani yake inabaki pale pale kama ni
Uislamu wake hawezi usiseme Mkristo bwana. Mimi mwenyewe kwambia Muislamu, kwa nini unampeleka kwenye Ukristo?
Haya.
Hiyo dhambi hiyo.
Bwana, piga hesabu gawa.
Unasikia? Hiyo ukimuita huyo Mkristo wewe unapata dhambi wewe. Kwa sababu mwenyewe kajithibitisha kwamba yeye ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu.
Na amesilimu Kilosa.
Masuala ya tabia zake na kushirikiana na nyinyi ni haya ni ya kwake yeye mwenyewe, sio lazima mlazimishe. Huwezi kumlazimisha. Hata mkeo nyumbani akikataa, sinaondoka au unampa talaka, si ndio? Kuna ulazima kukaa na wewe?
Hakuna ulazima.
Ni hiari. Mkeo kukaa na wewe nyumbani ni hiari vile vile, si unajua hiyo? Japokuwa umemuoa au tofauti.
Yani shekhe,
yani umetoa mahari, akikataa unafanyaje? Anaondoka. Anaondoka. Hakuna ulazima kukaa na mtu bila ambaye hutaki kukaa naye.
Kwanza siku zote huwa
hatukatai kumpa sadaka.
Nini? Nini? Sikasema mwenyewe hapo kwa mdomo wake. Wewe usimlazimishe wewe Uislamu wako wewe, usilazimishe Uislamu wake. Hiyo dhambi hiyo. Sisi na uhakika wewe na wewe Uislamu wako ukoje? Wewe si Muislamu wewe, unajiita Muislamu. Sisi tuna uhakika gani kama wewe Muislamu? Wewe hapo si Muislamu wewe. Tuna uhakika gani kama wewe Muislamu?
Wewe piga mahesabu.
Mtu ashajithibitishie mwenyewe, usimlazimishe. Wewe usilazimishe Uislamu wake, sawa?
Shehe, nataka sio kwamba usimpe sadaka, sawa eh? Awe anabaki nje, anaomba sadaka awe anabaki nje.
Sasa nibaki nje wakati mimi ni Muislamu na
Unajuaje? Unajuaje kama ni
Mimi ni sawa, mimi nilibanwa si kwa sababu ya walemavu wenzangu ninyi kunichongea tu. Mimi ni Muislamu. Na hata kuswali nimeswali na ninyi hapa, nimeswali na ninyi hapa, najua kuswali. Wewe utanilazimisha mimi kuniingiza kwenye wale wanaouza mafuta na maji wakati nimeshatoka. Haiwezekani. Huko ni kunitenga.
Swali swala tano usiwasikilize hawa, sawa?
Ndio hivyo.
Wewe na Mungu wako
wananichongea sana kwenye nani?
Kwenye Ukristo unaingia wapi? Motoni.
Piga mahesabu kutoka wewe darasa.
Hao unakimbilia kwenye hela, subiri tunasuluhisha mambo hapa.
Tasuluhisha utaweza kusuluhisha.
Hiyo mada huwezi
Umeshika watu na wapo utaweza wewe bwana.
Hiyo mada wewe huwezi kusuluhisha.
Tunasikize kwa ngapi? Ah, kwa 9.
Hawa wanachongea hawa. Wanachongea sana ise. Yaani hata kunifahamu vizuri hawanifahamu vizuri.
Sio kugawa huyu.
Nani ushawahi kumuona kanisani shehe wewe? Kama sio kunipondea tu. Mimi nishakuwa mtu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na nipo hivyo, na nimeshazoea kushuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tayari ishaisha hiyo. Hayo masuala ya kunipondea Allah ndo anajua, lakini mimi ni Muislamu wenzenu, hata kama mkinitenga, lakini iko hivyo. Nimesilimu muda. Nani aliyobadili dini kwa sababu ya pesa? Hivi wewe nani sura ambazo nazifahamu kwa muda mfupi huu ambao nimeanza kuja, hata mwezi haujatimia. Mtu Sasa kule mmeshachonga na yule shekhe amewaamini, yule amewaamini, hataki kuchunguza.
Alikusudia tu Jumatano iliyopita.
Eh? Yule Sawa, kaniona kanihoji, lakini ninyi si ndio ambao mmeenda mmechongea?
kakuona kakuoji.
Lakini mmechongea kule sawa, hata kama kule nimetoka, lakini watu wengine, mashehe wengine huwa wanachunguza kwanza, wanachunguza kwanza. Acheni roho mbaya ndugu zangu. Mwenyezi Mungu awajalie muache kuwa na roho mbaya, muelewe kwamba huyu ni Muislamu wenzenu.
Basi ishia bana, imeisha bana.
Ehe.
Nyingine sasa hivi tunatoka.
Ehe. Sasa msiwe mnapondea basi.
Kuchongea wewe mwenyewe unajichongea wewe, unatakiwa ujichanganye.
Unakuwa unataka kuitwa kivi.
Sasa
Waislamu wenzako, kwani usijichanganye?
Sasa kwani ni misikiti mingapi ambayo huwa tunachanganyika tunakuwa pamoja? Misikiti mingapi? Mimi nilijua kwamba tayari watu tumemaliza kuswali, mtakuwepo pale mbele, kumbe mmeshahama, mmekuja mmetengeneza kempu lenu huku.
Hapa tunapokaa hapa tukiswali tunakaa mlangoni, hakuna mtu anakaa mbele. Hela inachangwa mlangoni.
Aha, hapo ndo mngeniambia hivyo, kwa sababu mimi sijajua sasa. Lakini misikiti mingine huwa tunakaaga mbele pale pale, umeona? Kwao ni utaratibu tu kwamba sikuufahamu wa hapa.
Lakini Uislamu hauna swala la cheti. Wapo wengi.
Aise.
Haya mashehe, sikilizeni. Mashehe, sikilizeni. Hapa kiango napata 2,000. Sawa?
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, nadhani hapo utakuwa umepata content na kile ambacho walichokuwa wakikifanya watu wenye ulemavu wa macho almaarufu wasioona, ambao wamekaa na kumkandamiza Hussein, kumkandamiza Baba Sam the King bila hata kuona ubinadamu, kwamba hata yeye ni binadamu kama wao, na yeye ana familia kama wao, na yeye anatafuta sadaka kama ambavyo wanazipata wao, na yeye anatakiwa apate. Lakini wakamkandamiza namna hiyo. Umeweza kumsikiliza hapo shehe akiwa anajaribu kumtetea shehe wa msikiti wa Answari Islamic ambaye ndiye aliyekuwa mgawaji wa sadaka hizo. Lakini mwisho wa siku, kwa nini mpaka magharibi haikutokea? Kwa sababu walikosa namna ya kufanya, kwa sababu huenda waliwaza endapo watamwambia na huyo ambaye anapatikana kwenye msikiti mwingine, huenda na yeye atamtetea. Kwa hiyo waliamua kunyamaza kimya moja kwa moja. Lakini je, mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, tujiulize, haya maisha tunayoishi ndo tunatakiwa kuchongeana kiasi hicho? Yaani mwenzio anaotafuta kama wewe unamchongea ili akose, ukijua kwamba wewe utaongezewa. Yaani uko tayari kumthamini mtu, yani kujithamini wewe, uwe unakula chakula unakipata mpaka kingine unatupa, Unaenda kumwaga jalalani, unamwaga jalalani, kumbe kuna mtu ambaye ana muda mrefu hajawahi kula chakula cha aina yeyote, lakini anateseka na unamuona, unaenda kukimwaga jalalani wakati umemaliza kukila muda huo huo. Kwa nini usimsaidie? Nyinyi wote ni binadamu. Inauma kwa kweli. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kituo cha Baba Sam the King Tanzania TV channel, inauma na inauma na inakera pia. Kama endapo kuna namna yoyote ile itaendelea kujitokeza hili jambo, usije ukashangaa nikakuletea mwendelezo wa makala hii ya hii ni hali halisi ambayo yanaendelea kutokea katika jamii zetu ambazo tunaishi nazo. Kukuaga ni mimi mwandaaji na msimulizi wako, ninaitwa The Unique Name. Nikusihi uendelee kufuatilia Baba Sam the King Tanzania TV channel na kusikiliza simulizi zilizopo humo ndani na makala zote zinazotokea katika kituo hiki ili uweze kujua jamii yetu huku tunakoelekea tunaelekea wapi. Je, dini zipo hazipo? Je, binadamu upendo unaendelea kupoa au utaendelea kuwepo? Kama mtu unashindwa kumsaidia mwenzio, mtu anatafuta kama wewe unajua nafasi ya kazi sehemu unakofanyia kazi, nafasi ipo, unaamua kumnyima ili yeye asifanikiwe, ila wewe uzidi kufanikiwa. Ni jambo la ajabu sana. Na hizi sadaka hata kesho na kesho kutwa, ninyi watu wenye ulemavu wa macho, yaani wasioona, mashehe katika misikiti yote wakiamua sasa tunafuta, hatuhitaji kumuona mtu mwenye ulemavu wa aina yeyote akija hapa kutafuta sadaka kwetu wala kutuomba msaada wa aina yeyote. Kila mtu inatakiwa awe na biashara yake na aishi kwa namna hiyo. Watu wenye ulemavu wa macho na wenye ulemavu mwingine wanaweza kupatwa na changamoto nyingi sana katika jiji hili la Dar es Salaam, lakini hawajiongezi, wanachokipata hawawezi kushukuru, wanataka na kile cha mwenzao na wao wakipate. Kama nilivyokuambia, ni The Unique Name. Kama kutapatikana mwendelezo wa makala hii nitaendelea kukuletea, lakini kwa kweli inasikitisha. Usisahau kusubscribe chaneli yetu iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Facebook Baba Sam the King Tanzania, na pia kwenye WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Ni mimi msimulizi wako na mtayarishaji wako wa makala hii ya Hii ni Hali Halisi. Mpaka siku nyingine, kwa heri kwa sasa.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.